Leo ni Jumapili ya Disemba 8, 2019. Ni siku adhimu, mtazamaji wa Clouds TV, siku ya kuhitimisha kilele cha msimu wa Tigo Fiesta 2019 pale katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Niwatakie tu kila laheri wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam katika kuhitimisha kilele hiki cha msimu wa Tigo Fiesta. Kama kawaida leo Jumapili niko mimi hapa Mahija Zayumba, karibu.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.
Tunaanza na habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amesema serikali itaendelea kuimarisha sekta ya usafiri wa majini katika Ziwa Victoria ili kufungua fursa za kiuchumi na kijamii ndani na nje ya nchi. Rais Magufuli ametoa kauli hiyo jijini Mwanza wakati wa uwekaji wa mawe ya msingi katika miradi minne ya ujenzi wa meli mpya ya MV Mwanza Hapa Kazi Tu na ukarabati wa meli mbili. Taarifa yake Sara Onesmo, hapa inasomwa na Asia Matona.
Ni siku ya pili ya ziara Rais John Magufuli mkoani Mwanza katika miradi ya kihistoria ya ujenzi wa meli mpya ya kisasa ya MV Mwanza Hapa Kazi Tu yenye uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 400 ambayo ni kubwa kwa ukanda wa maziwa makuu, pamoja na ukarabati wa meli mbili ikiwemo MV Victoria na MV Butiama. Akiweka mawe ya msingi, Rais Magufuli amesema serikali itaendelea kuimarisha usafiri wa majini.
Ili sehemu iwe ya kibiashara ina masharti yake, na sharti kubwa ni kuwa na miundombinu imara yenye uwezo wa kusafirisha bidhaa. Hivyo basi ni wazi kuwa utekelezaji wa miradi hii itasaidia kutatua tatizo la usafiri kwa wanaoishi Ziwa Victoria, sio tu hapa nchini bali hadi nchi jirani za Kenya na Uganda, kwa sababu usafiri huu pia na wao wanautegemea.
Eric Hamisi ni mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli nchini. Hapa anatoa taarifa ya miradi hiyo.
Aidha, meli hiyo itakuwa na madaraja matatu. Daraja la kwanza litakuwa na uwezo wa kubeba abiria 50, daraja la pili litakuwa na uwezo wa kubeba abiria 316 na daraja la tatu litakuwa na uwezo wa kubeba abiria 834.
Aidha, Rais Magufuli akatoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza kuchangamkia fursa zinazotokana na miradi hiyo ili kujinufaisha kiuchumi.
Miradi hii iwanufaishe Watanzania katika kupata pesa. Sisi serikali tumejitahidi kutekeleza miradi mingi ili kutengeneza mazingira mazuri ya kufanya biashara.
Miradi minne inayotekelezwa na serikali ya Tanzania katika bandari ya Mwanza ni pamoja na ujenzi wa meli mpya ya MV Mwanza Hapa Kazi Tu, mradi wa ujenzi wa chelezo, ukarabati mkubwa wa meli ya MV Victoria pamoja na ukarabati wa meli ya MV Butiama ambazo zote zimegharimu kiasi cha shilingi bilioni 153.7.
Kampuni ya huduma za meli Tanzania MSCL imesema ukarabati wa meli ya MV Victoria iliyositisha huduma toka mwaka 2014 sasa umefikia asilimia 65 huku ikitarajiwa kukamilika mwezi Machi mwaka 2020. Taarifa zaidi na Juma Mohamed.
Nyuma yangu ni mradi wa ujenzi wa meli ambayo ni meli kubwa inaitwa MV Victoria. Meli hii ikikamilika, maana yake itakuwa inatoa huduma za kusafirisha abiria pamoja na mizigo kutokea hapa Mwanza mpaka Bukoba. Sasa miongoni mwa wanufaika wa miradi hii ni wananchi ambao wao ndio walengo wakubwa ambao wanatekelezewa hii miradi. Wenyewe wanasemaje juu ya huduma hizi ambazo serikali inazifanya kuhakikisha kwamba wanaboreshewa na wao wanaweza kuenjoy ama wanaweza kufaidi matunda ya serikali yao.
Tena nimejisikia vizuri sana kwa huduma hiyo kuwepo, najisikia vizuri tena, najisikia raha tena, nimefurahi sana. Tulikuwa tunapata shida sana.
Mimi nimepokea vizuri sana. Nashukuru. Mimi tunasafiri kutokea hapa Mwanza tunaenda Ukerewe.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa kampuni za huduma za meli Tanzania Ameweza kuzungumzia namna ambavyo miradi hii inavyotekelezwa, lakini vile vile manufaa yale ambayo yatapatikana baada ya kukamilika.
Ukarabati huo unahusisha kutoa injini zote na kuweka injini mpya. Ile meli ina injini mbili, unatoa injini zote zile unaweka injini mpya. Lakini pia jenereta zote zinatolewa, zinawekwa jenereta nyingine mpya tatu. Viti vyote vitatolewa, vitawekwa viti vipya na vya kisasa.
Tulipata kusikia kwamba upande wa marine wanafanya hayo maboresho, na tulijaribu kuongea nao kipindi fulani, kipindi cha nyuma walituambia pia wana eneo liko pale ambalo sisi tumeliona kama fursa pia.
Basi kutokea hapa katika bandari hii ya Mwanza ambapo mradi huu unatekelezwa, mimi naitwa Juma Mohamed wa Clouds TV.
Umoja wa wamiliki wa shule binafsi za Kiislamu hapa nchini wamekutana jijini Dar es Salaam kujipanga namna ya kukabiliana na tatizo la ufaulu pamoja na miundombinu mibovu kwa baadhi ya shule za msingi na sekondari zilizoko chini ya umoja huo. Taarifa yake Ntibashima Edward hapa inasomwa na Asia Matona.
Shule binafsi nchini zimekuwa na mchango mkubwa katika kuboresha sekta ya elimu nchini. Hata hivyo, baadhi ya shule hizo zimekuwa zikikabiliwa na changamoto lukuki ambazo huathiri ufaulu wa wanafunzi. Farida Ismail ni mkurugenzi msaidizi wa shule za Hairat zilizoko mkoani Lindi, anaeleza baadhi ya vikwazo wanavyokumbana navyo.
Majority ya wanafunzi imekuwa ni ngumu sana kulipa ada kutokana na hali za familia zao. Familia nyingi ni maskini, kwa hiyo changamoto kubwa inakuwa ni katika uendeshaji wa shule kiujumla. Kwa hiyo kuna mahala unafika unashindwa hata kujua uingilie wapi, lakini ukiwa kama mwanajamii unatamani sana watoto wale waelimike. Kuwarudisha nyumbani unashindwa ukijua hali za wazee wao.
Tayari umoja wa wamiliki wa shule binafsi za Kiislamu nchini TISOA umebaini baadhi ya changamoto zinazokabili shule zilizoko chini ya umoja huo na kuja na mkakati wa kuzipatia ufumbuzi.
Mikakati yetu kwanza ni kujaribu kuhakikisha kwamba hizi shule zetu zinatoa elimu iliyo bora kwa Watanzania. Hili litafanyika kwanza kwa kukagua mashule yetu, kufanya kitu tunaita need assessment, kutafuta wafadhili.
Ambacho tunakifanya sisi ni kuzifanya shule hizi ambazo ni mwanachama wa TISOA kuwa na umoja, kuwa na jukwaa ambalo litafanya wazungumzie upungufu katika shule zao na namna ya kutatua upungufu huo.
Na katika hatua nyingine, vijana wa Kitanzania wametakiwa kubadili tabia na kujikita katika maadili mema yatakayoweza kuwakomboa kifikra na kiuchumi, lakini pia kulinda maadili na utamaduni wa taifa la Tanzania. Wito huo umetolewa na mbunge wa Ilala Mussa Azzan Zungu pamoja na viongozi wa dini wa Kiislamu katika kongamano la wanafunzi kutoka katika vyuo vya elimu ya juu nchini pamoja na shule za sekondari jijini Dar es Salaam lenye lengo la kuwakumbusha umuhimu wa maadili mema.
Mtazamaji, tunaomba radhi kutokana na taarifa hiyo kukatika, lakini tuangalie taarifa nyingine ambayo inaeleza kwamba Bodi ya Taifa ya Wahasibu pamoja na Wakaguzi wa Hesabu nchini NBAA imekabidhi tuzo ya umahiri katika uandaaji wa taarifa ya fedha ya mwaka 2018 kwa shirika la umeme TANESCO baada ya kushika nafasi ya kwanza kwa taasisi za umma. Taarifa yake Salum Mwenye Mkuu hapa inasomwa na Sofia Kesi.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Amina Hamisi Shaban amekabidhi tuzo hiyo jijini Dar es Salaam kwa afisa mkuu wa fedha wa shirika hilo Renata Ndege baada ya kumalizika kwa mkutano wa mwaka wa wahasibu nchini.
Sisi kama TANESCO tumefurahi sana, na hii kwetu ni ushindi mkubwa kwa sababu hii ni mwaka wa tatu mfululizo sasa tunapata tuzo hii, Na kiukweli ukiangalia ili upate hii tuzo kuna vigezo wanavyovitumia. Kwa hiyo kama shirika ukiangalia kikubwa kwanza uwe na hati safi.
Mwenyekiti wa bodi ya wakaguzi na wahasibu Tanzania Profesa Isaya Jairo ameambia Clouds TV namna ambavyo uandaaji sahihi na taarifa za fedha unavyoweza kuleta tija kwenye suala zima la maendeleo.
Bila kutunza hesabu, kuna msemo wa Kiswahili unasema mali bila daftari hupotea bila ya taarifa. Kwa hiyo utunzaji wa mahesabu unafanya mali na rasilimali za umma, za serikali, za mashirika binafsi zisiweze kupotea na waweze kujua kwamba wana perform vipi, wanafanya vizuri au ni vibaya.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na Chuo cha Ustawi wa Jamii ni miongoni mwa taasisi za umma ambazo zimenyakua tuzo hiyo ya umahiri katika uandaaji wa hesabu za fedha kwa mwaka 2018.
Moja ya siri kubwa ya mafanikio ya taasisi yoyote ni kutunza kumbukumbu kwa usahihi. Kwa hiyo utunzaji kumbukumbu za kifedha ni miongoni tu mwa zile kumbukumbu ambazo taasisi zozote zinapaswa kutunza, ili kwa kufanya hivyo mafanikio yaweze kuonekana.
Lakini pia sasa tumekuja kwenye professionalism pia, kwamba hatuwajengei uwezo wa walimu wetu peke yao, lakini pia wahasibu wetu tunawajengea uwezo, tunawapa facilities za kufanyia kazi, yani mazingira, unawatengenezea mazingira mazuri ili na wao waweze kufanya kazi kwa weledi.
Na ili kuhakikisha tamaduni mbalimbali na utalii uliopo hapa nchini unatambulika, kampuni ya CRJE imeamua kutumia magari ya zamani katika uzinduzi wa mradi wake wa nyumba za kuishi na ofisi katika jengo la Noble Center kwa kutumia kivutio cha magari ya zamani. Taarifa zaidi huyu hapa Sofia Kesi.
Haya ni baadhi ya magari ya zamani ambayo yaliwahi kutumika katika miaka ya 50 na 60. Magari haya yamekuwa yakitumika kama maonyesho kwa sasa kwa lengo la kuinua kiwango cha utalii, ambayo katika ufunguzi wa jengo la Noble Center imekuwa ni sehemu ya kivutio.
Noble Center is built start from the April around 2017. It will complete at 2019 and December. So it including the apartment, office space, and retail.
Tumetumia idea ya kuweka magari ya kizamani kama mojawapo ya kufanya advertisement na kuwaweka watu kuelewa. Okay, inaleta attention kwa sababu mtu anaweza kuona pale nimeona magari ya kizamani, lakini hajui ni kwa ajili ya nini.
George Msambure ni mkurugenzi na mwanzilishi wa kampuni ya klabu ya zamani ambaye anaelezea namna wanavyotumia magari hayo katika kukuza utalii wa ndani.
Magari haya tunayatumia kuhamasisha utalii. Huwa tunasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha kwa ajili ya kuhimiza utalii. Tumeshafanya tour ambayo inaitwa utalii na magari ya kizamani mnamo mwaka 2018 na tumesha plani tour kwa ajili ya kwenda Nairobi, tunaita utalii na magari ya kizamani Afrika Mashariki.
Mradi wa Noble Center umetumia takriban miaka miwili hadi kukamilika kwake, ambapo ulikuwa ni sehemu ya ajira kwa vijana wa Kitanzania na wengine pia.
Taarifa hiyo inahitimisha habari Tanzania. Tuangalie jicho lake mwewe.
Ndugu zangu wahenga waliotunga msemo wa uzuri wa nyumba choo walitafakari na kuona kweli bwana, nyumba haiwezi kuwa nzuri hata kidogo bila kuwa na choo bora. Mfano wa hiki anachokizungumza mwewe kipo ndani ya jengo hili la afisi ya Chama cha Mapinduzi CCM, mkoa wa Mjini Magharibi huko Unguja. Kwa nje ukiliona jengo hili utavutiwa mno na mandhari yake, na kwa hakika kupepea kwa bendera hizi kunaashiria uwepo wa mamlaka, amani na utulivu vile vile. Licha ya hilo, nyuma ya jengo hili ndiko kunako choo kinachotumiwa na watu mbalimbali mashuhuri wanapofika hapa kwa hafla mbalimbali za ujenzi wa chama na serikali. Badala la eneo hili kutumika kama maliwato huko nyuma, sasa kumegeuzwa kuwa dampo la takataka na bwawa la kuhifadhia maji taka yanayotiririka kutoka ndani ya vyoo hivi.
Kama jicho lako ni la kutazamia mbele, basi mwewe anakukushushia hadi katika eneo hili lenye majani ushuhudie anachokuambia. Umeona majitaka haya? Hii ni habari jamani. Mwewe anawauliza wahusika, mnawatafutia balaa gani viongozi wanaofika hapa? Mnataka wang'atwe na mbu ili hatimaye waondoke na malaria? Mwewe anawaomba wahusika, kwa kuwa eneo hili ni muhimu na nyeti, kuendelea kuwa hivi ni kukiaibisha chama mbele ya wananchi. Hivyo basi, nendeni mkalifanyia usafi eneo hili ili lisiwe chanzo cha magonjwa ya mlipuko. Kutoka afisi ya jengo la Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mjini Magharibi, huko mjini Unguja, mwewe unaonyeshea, halafu huyo.
Haya, wahusika nadhani mmeliona jicho la mwewe. Tupate mapumziko kidogo, na muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.